Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Tabibu Ramadhani. Leo tuko kwenye masuala ya meditation. Ninapozungumzia meditation, ninazungumzia kuhusu habari za jicho la tatu. Kuna watu huwa ukisema meditation huwa hawaelewi nini maana meditation. Ndio maana huwa tunamalizia kwamba tunaongelea kuhusu jicho la tatu ili mtu aweze kuelewa vizuri. Meditation ni zoezi ambalo la kufungua jicho, ambalo ni jicho ambalo Mwenyezi Mungu ameliumba lenye nguvu na nuru, lakini ni jicho lenye kujificha, lakini pia ni jicho ambalo lenye maajabu mengi sana. Unapokuwa umejifunza kwa kufungua jicho la tatu ama meditation, huwa tunajifungua ili kuona mambo yaliyokuwa gizani na ya duniani ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida. Na meditation inasaidia watu wengi sana kwa sababu asilimia ya duniani asilimia kama 99 ni watu ambao wanafanya zoezi la meditation na shughuli zao wanaziongoza wanadani kutokana na meditation. Kwa sababu mfano mtu ana kampuni yake ama ana biashara zake mbalimbali, sawa, na mwingine labda ana biashara nchi za nje, ana kampuni nchi za nje, ana kampuni hapa ndani ya Tanzania, basi ile meditation inaweza kumfanya akaweza kuweza kutembelea biashara zake kwa kutumia jicho la tatu kwamba zinaendaje, kwa sababu kila unapoweka biashara utaweka mtu, kila mtu huwezi kumwamini 100%, lazima utatumia meditation kwa kumjua ndani kabisa ya moyo wake ama ndani ya tafsira zake anawaza nini, anapanga kitu gani, je ni mtu sahihi ama si mtu sahihi. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia meditation inatupa wepesi sana kuwatambua wale waliokuwa wa karibu yetu kuwa ni watu sahihi ama si watu sahihi. Je, nikimwachia biashara ama kampuni yangu aweze kuiongoza, aweze kunigeuka ama atanigeuka?